Boss Big Joe, it's an honor kwanza kuwa hapa. CMG kama CMG, tangu mwanzo CMG ilikuwa ni media ambayo au ilikuwa ni redio ambayo ilijikita sana kwenye jamii. Clouds imefanya kazi kubwa sana kwenye kusambaza sasa hivi tunaita moyo wa mawingu. Zamani sana wakati maambukizi ya virusi vya ukimwi ni makubwa, wakati tunazungumza unyanyapaa, Clouds ndio ilikuwa media ya kwanza kabisa kuzungumzia umuhimu wa kulizungumza.
True. True.
Kuongea, kufanya nini, Njia Panda ilifanya kazi kubwa sana.
True.
Na kwa miaka yote zaidi ya miaka 25 au miaka 25 sasa, Njia Panda imekuwa ni kipindi pekee ambacho kimekuwa kinatoa fursa kwa mtu wa namna yoyote yule ambaye anahitaji msaada kuweza kupatiwa msaada. Naweza kusema kwamba ndio media pekee ambayo ilianza kumwangalia mtu kwa namna alivyo. Wazo hili lilitoka wapi?
Unajua wakati tuna set station tulikaa kuangalia sana mapungufu mengine ya wenzetu yako wapi. Je, kuna sehemu gani ambazo hawazigusi? Unaona, katika kuset station tulikuwa na ubishi mkubwa sana. Unajua Clouds kabla haijaanza, Clouds team nzima ilikaa nyumbani kwangu mimi mwaka mzima. Lakini mwaka mzima ulikuwa ni mwaka wa kujitayarisha. Unaona, inaweza kuwa by default kwa sababu licenses zilichelewa, lakini wote tulikuwa tunakaa kwenye nyumba moja. Kina Boni, wakina Makanga, kina Daudi, wote watakwambia. Kwa hiyo tulikuwa na muda mrefu sana na muda mwingi sana jioni kukaa na kuona okay, Radio 1 wameanza, RFA wameanza, kwa sababu ndio watu wawili waliotutangulia sisi. Radio 1 walivyoanza walichukua kila kitu kutoka Radio Tanzania. Kwa hiyo it is what it is. Kwa hiyo sisi tulivyoanza tulikuja kwa style ya kwetu tofauti. Tukasema okay, what is the gap? Asubuhi ikoje? Kwa nini tusiwe na funky morning show? Inaendaje morning show? Hebu tumfanye mtu anapotoka nyumbani anafurahi, anacheka. Unanielewa? Anafurahia maisha. Unaona, wakati anafurahia maisha it's easy to penetrate messages. Tukakaa tukaangalia upande wa afya. Je, kuna kitu gani kina miss? Hatuna proper program ambayo itamgusa Mtanzania yoyote yule. Haijalishi ana hela, haijalishi maskini, haijalishi amesoma, hajasoma, lakini tuwe tuna media ambayo inaweza ikapenetrate ikaingia pale. Tukaona okay, leo tena asubuhi pale, hebu tukae tuangalie saa 4 mpaka saa 7 nani yuko, nani anasikiliza na anasikilizia wapi? Ofisini haiwezekani. Inamaanisha sasa hapo una deal na watu ambao wako nyumbani zaidi. Unaona? Kwa hiyo tukacheza na hivyo. Tukaja mchana, unasema okay, watoto wanatoka shule. Why don't we hit wale watoto wanaotoka shule, sio? Pale kuanzia 7:30 wanatoka wale mangoma we mpaka wanafika nyumbani saa 8, saa 10. Tukasema okay, saa 10 mpaka saa 12, what do we do? Hapa watu wanatoka kazini, wanahitaji nini? Humor. Wanahitaji mtu asikilize vitu vya maana vizuri, vitu ambavyo sio vingi, bang vina hit, bang kwenye kichwa, anaendelea. Jioni huko tunasema tucheze na taarab, usiku tucheze na mapenzi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulivipanga na nashukuru media zote zimekwenda kwenye vile vile ambavyo sisi tulipanga, lakini ilikuwa ni vichwa vingi sana ambavyo vilikaa pamoja. Siwezi kusema ni Joe peke yake. Mimi nilibahatika kupewa nafasi ya kutengeneza platform, na kila siku nasema mimi jukumu langu, Mwenyezi Mungu amenipa uwezo labda kutengeneza platform, wengine waendelee wafanye vitu vingine. Kwa hiyo this is the right time hata kwa Clouds na watangazaji na wasikilizaji waweze kushauri 25 years plus, kwa sababu sisi tunasikiliza pia, sio kwamba tunafanya uamuzi wa kusema tunakaa kwenye chumba cha pembe nne tunafanya uamuzi. Na mimi siamini kwenye hilo. Naamini kila mtu ni lazima ashiriki katika mawazo na kuweza kuendeleza ili gurudumu mbele.
Okay, tunamalizia swali moja la mwisho Big Boss.
Asante.
Sijui kama wengine wamelizungumzia, inawezekana nilimiss, lakini Fiesta ni moja ya swali kubwa sana ambalo tunakutana nalo. Fiesta imekuwa kimya, tamasha la Fiesta halijafanyika kwa muda kidogo. Lakini pia na je, hata litapokuja kufanyika baadaye, nafasi ya wasanii wa kimataifa ndo imefungwa kabisa kwamba itakuwa ni 100% local?
Labda kwanza is a very good question, kwa sababu nyinyi ndio watendaji wengi ambao mko hapa na nyinyi ndio mnatengeneza Fiesta ifanyike.
Yeah.
Ilifika wakati ambapo mimi niliona kwamba business as usual, weka stage, piga, watu wameondoka, kila mtu anafanya. What is the point of difference between sisi na mtu mwingine anayefanya event? Kwa hiyo tumekaa kwenye drawing board tukasema hata kama tutasubiri mwaka mmoja au miaka miwili, when we come back Mimi kila siku nasema, hata zamani mimi nilikuwa sio mgomvi sana, lakini ukinipiga leo ujue kesho narudi tena na mbinu nyingine, tunaanza ngumi upya. Ukinipiga tena narudi, naenda tena najifua, nikirudi tunaanza ngumi upya.
Ingawa sio mgomvi.
Mpaka kwa hiyo nilivyokuwa primary watu wakawa wanaogopa kupigana nami, nasema jamaa ukipigana naye leo kesho tena, kesho kutwa anarudi tena mpaka ashinde. Kwa hiyo nachosema tuliacha nafasi kubwa ya kusema hebu tujiregroup. Kwa sababu kama ni show leo kuna huyu anafanya sijui nini festival, huyu nini festival, wasanii hawa wao, unaona. Na sisi wenyewe ndio tulitoa nafasi. Tulivyotoa nafasi tulisema tuache wasanii wa nje Bongo kwanza, kama mnakumbuka. Ndio tukaacha kabisa, tukaanza kudeal na wasanii wa Bongo. Wasanii wa nje wamefungua milango mingi sana ya watu wengine kujifunza.
Yeah.
Kwa sababu wote waliokuja ukikaa uangalie energetic shows, unaona zote zimetokana na wasanii wa nje. Angalia Sean Paul karudi tena juzi, lakini energetic show, ukiangalia ile show inamaanisha hata wasanii wetu wanajifunza. It's not easy kufanya show mradi unafanya show.
Yeah.
Kwa hiyo kusema kwamba tumefunga kuleta wasanii wa nje, nimeambiwa Kendrick Lamar sijui ndio nani?
Kendrick Lamar.
Kendrick Lamar.
Kendrick Lamar sijui. Nilikuwa naongea naye jana, sijui ni nani. Kendrick Lamar sijui ni nani huyo Kendrick Lamar.
Kendrick Lamar. Yeah.
Labda wanaweza wakaanza au tukianza mwaka kesho. Kwa hiyo nasema tu kwamba hatujafunga milango ya kusema kwamba hatuleti wasanii wa nje.
You never know.
We still want vijana wanaokuja wapya wajifunze zaidi, wajifunze how shows are being made, na tunataka kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba hata wasanii wa nje wakija wawe na nafasi ya kuongea mbinu, nini cha kufanya. Out of our contracts ni lazima tupate wasanii wa Tanzania wapate nafasi ya kuweza kubadilishana mawazo.
Okay. Shukrani sana Big Boss Joe. Endelea kuitazama Clouds, ni 25 mkononi na moyoni.